Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Lukamba.
Yep.
Shumimi kichambo alichotoa kwa
Kwa mke mdogo, mke mwenzie.
mke mdogo, mke mwenzie
Kwa sababu Lukamba hajatoa talaka.
Lukamba.
Hajatoa talaka japokuwa zote zile za kwamba talaka tatu tumeachana. Nasikia alipewa si talaka mbili yule mwanamke. Kwa hiyo naweza kusema kwamba bado
Kwa hadi hivi kumbe ni tunaweza tukasema Lukamba na wake wawili.
na bado wanawake wawili. Kwa hiyo japokuwa ndo hivyo, wanasema kwa siku hizi ile talaka rejea ile moja inaweza ikamrusha ndege akaenda jumla kabisa. Sina haja kabisa tena kurudi tena kwako. Unajua siku hizi wanawake washabadilika.
Kwamba ile moja tu ile nenda ya kujifunza ile
Ile talaka rejea kajifunze, kakie nyumbani kwenu. Kuna wengine anasema ni afadhali kabisa umenipa na uhuru.
mazima.
Utamsikia kwamba ashagenda wapi yule, yuko visiwani anafanya mambo yake kule. Kwa hiyo siku hizi wanakuwa vile yani umempa uhuru wa kupaa aende mbali. Kwa hiyo mambo ni mazito sana kiukweli.
Sasa bwana, Shumimi baada ya kwenda kule kwa CECY na kutoa matusi, naona watu bwana wamekuja kwa Lukamba huku.
Yeah.
Pia Lukamba naye kaweza kumposti mtoto mtoto ambaye amempata yeye kutoka kwa Shumimi, ameweza kumposti pia kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa, lakini Shumimi hajaja kumwambia hapa Lukamba kwamba malalamiko yale ambayo ameenda kuyatoa kule.
Okay. Kabisa. Malalamiko.
Kwa hiyo kumbe inavyoonekana hasira ipo kwa yule mwanamke.
Yeah. Kwa mwanamke yule mwanamke kumposti, yani hicho ndio kinachomuuma.
Hicho ndo kinachomuuma. Sasa Lukamba yeye bwana amemposti mtoto na kumwambia happy birthday my lovely son. Baada ya kusema hivyo Mozee Yobo akaja akaweka emoji za keki. Mchaga OG akaja akasema happy birthday to my baby boy. Huyu hapa akasema kwamba afa kiumo unampa 25,000 kweli? 25,000 ndogo jamani, mtu ameuma mafua.
Hela nyingi hizo bana jamani, mafua tu nini. 25,000 sasa kuna tuma vidonge vya 2,000 alafu nabaki 23.
Huyu hapa anasema kwamba amkatie bima basi hata ya 54,000.
Pesa.
50,400.
Pesa. Alafu unajua tatizo maisha ya Instagram wanaoyaona watu unaweza kuhisi labda huyu jamaa ana pesa yuko vizuri. Kumbe hapana. Yuko vizuri. Unaona kama anaona hivyo yupo kwa Diamond yuko nyuma, kumbe sometimes ana pesa inakosekana kwa sababu atakuwa alipie pango, ale na mke wake afanye nini. Unakuta hata pesa zingine zitakuwa zinaisha na hutujui mkataba wa Diamond na Lukamba upoje.
Huyu mwingine anasema kwamba akiumwa unashindwa kumhudumia eti huna hela na mnaji kwamba kwamba mnajidi mnatumika kwa bosi au hupewi kumbe ndo mnajidai. Sasa ameandika mnajidai. Anasema kwamba na mnajidai mko na bosi au hupewi mshahara nini? Anasema huyu mwingine anasema kwamba hebu hizo sijui ana maana gani, kwa sababu kwamba kwa huduma ya ngono ni cheki. Hey.
Mawakala kazini.
Huyu mwingine anasema kwamba unamposti, je, umemtumia pesa ya matunzo mtoto?
Hatari. Kwa simple.
Inaonekana watu wamekuja huku wametoa kule maneno wameleta huku kwa Lukamba.
Yeah, kwa hiyo maana kwamba hajatoa chochote hata hiyo hela ya picha. Sasa kesi ni nzito sana hii. Shumimi ana kazi sana, ana kazi mno. Inabidi tu azoee, inabidi uzoee.
Lukamba tena akaja tena akaposti tena picha nyingine alafu akasema happy birthday my son. Huyu hapa Zai Nation akaja akasema kwamba afu baada ya siku mbili ufute posti kama bosi wako.
Kama ilivyofuta picha ya Tifa. Kwa maana yake ni baada ya siku mbili ufute picha ya boss, picha kama boss wako. Kwa hiyo hicho kitu kinauma timu Zari, wanaumia sana Diamond kuziondoa zile posti.
Asante.
Ile account ni ya biashara sasa hivi, ni ya kazi zake, muziki, vitu kama vile, na sio kuwa ana posti kila kitu, si watoto. Atafungua labda account nyingine ya watoto, msubirie timu Zari. Msiwe na haraka.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba kumbe bosi alifuta picha. Kwa sababu kwamba kutulia kulia kupokezana. Baby mama asipotoa nunu watoto ndo wataumia.
Okay, nimempata kwamba bibi mama kwa mfano Zari the Boss Lady, Diamond akamwambia kwamba vipi nataka ni tukutane leo, afa akakataa.
Umemuelewa?
Kwa hiyo naye Diamond anasema nakusikilizia, ipo siku yako. Kwa hiyo ndo akawa amefuta zile picha. Kwa hiyo kulia kupokezana. Kwa hiyo Diamond alinyimwa.
Ndo maana watu wanasema kwamba Zari alikataa kuja Bongo, Diamond akaamua kufuta picha.
Kwa hiyo akasema acha niafute na picha.
Kwa hiyo unakataa kuja Tanzania, mimi unajua na shida gani wewe? Unajua mimi na shida gani?
Sasa kwamba watu wanasiri katika maisha yao, tusijifanye tunawajua sana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba pesa ya photoshoot umetoa brother, au unajua kumposti tu mtoto?
Mama mtu kashaongea kule, hujatoa chochote hata mia mbovu.
Mama mtu anasema kama amekwambia amechangia chochote kwenye birthday ya huyo mtoto, ndo nakujulisha sasa ujue.
Unajua ndugu, nakwambia ni hivi, ujue hajatoa hata mia mbovu, hajachangia chochote. Kwa hiyo ukae kwa kutulia kabisa, na sitaki kielele kabisa kumposti mwanangu, binti yangu sana.
Yule mwanamke ana hasira sana.
Sijui waje kuombe pambano wapigane. Wao waombe kibali serikalini, CECY na Shumimi wapigane, hasira ziishe, kwa sababu inaonekana ili atakayepigwa hapo kidogo ndo au akishatoka draw heshima inakuwepo, atakayepigwa ndo anakuwa mnyonge hivyo. Sasa kila siku nakuwa maneno maneno tu ya Instagram ili weje sasa
Kwa sasa kwamba itakuwa kampiga picha yeye, maana simpiga picha.
Lukamba. Wewe ndo hata yeah, of course unakuta hata yeye mwenyewe, lakini kasha kwani mimi nilikuwa nataka kwanza haya maneno niyaone kwa Shumimi akuja kumwakia mume wake na kwamba yeye unamposti posti mwanaume, unajua pia kwa nini unaenda kumshambulia CECY?
Photoshoot labda kapiga mwenyewe.
Huo ni wivu, yaani kamesha kupiga bao.
Njoo mshambulie muhusika.
Njoo kwa muhusika. Kwa sababu muhusika ndio alikuwa anatakiwa ashambuliwe kwa maneno mazito na sio kwenda kule kwa mke mwenzio, unamuonea bure.
Au pia CECY anamwambia pia huyo muhusika, kwa sababu yule CECY amuhusu Shumimi.
Shumimi.
CECY adili na Lukamba, amwambie Lukamba, mwambie mkeo
Kuwa na posti picha za mwanangu akome.
mtoto wangu akome.
Sasa unaenda kumwambia kule, yani moja kwa moja ni wivu wa mapenzi, unamsumbua mdada, anateseka. Inabidi asaidiwe mapema sana.
Kakikusikia.
Wanaume ambao kidogo tupo karibu na Shumimi tumsaidie, tuwe karibu naye, ikiwezekana kabisa tuweke ndani, tuoe ili kuweza kupunguza hasira. Wanaume ambao tuko karibu na Shumimi, hiyo nafasi kabisa, fursa ya wazi ya mtoto apunguze stress, kwa sababu anaonekana na msongo wa mawazo.
Umtulize mtoto. Lakini wanasema kwamba ukimpata mwanamke ambaye ana kisasi cha mapenzi kwa mtu, kumtuliza inakuwa na shida.
Inakuwa ni kazi, bado anakuwa anaumia na yule mtu. Anatamani yani wale waachane wale, afu ndo apate mwanaume. Yaani mwanamke ambaye yupo kwa mfano kama Shumimi hivi, ili aweze kusettle kwenye mahusiano yake na yeye amlingishie mpenzi wake, inabidi Shumimi CECY aachane na Lukamba, afu yeye ndo apate mwanaume, ndo hapo kidogo itakuwa ni furaha kwake, tena furaha nzito, furaha kubwa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.